Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakuwa faida hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratu Inna anzalnahu fi lailatul qadr marratan wahida ba'da firaghi alwudu'i bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu yoyote atakayesoma Inna anzalnahu fi lailatul qadr baada ya kumaliza kutia udhu ukaisoma sura hii mara moja, basi bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa kesho peponi. Ukimaliza kutia udhu wako wa aina yoyote, iwe ni swala faradhi, iwe ni swala sunna, au hata kama huswali lakini umetia udhu wako tu, ukimaliza kutia udhu ukasoma Inna anzalnahu fi lailatul qadr mara moja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi siku ya Kiyama. Mtume akasema waman qaraa marrataini, na mtu atakayesoma sura hii mara mbili baada ya kumaliza kutia udhu, bana Allahu lahu kasrani fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea ghorofa mbili kesho peponi. Waman qaraa thalathata marrata, na ukisoma Inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu baada ya kumaliza kutia udhu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala bana Allahu lahu thalathatu qusura fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea majumba matatu ya ghorofa kesho peponi. Kwa sura hii Inna anzalnahu fi lailatul qadr, utakapokuwa unaisoma kwa idadi hizo nilizokupa kila baada ya kutia udhu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea na atakupa faida hizo siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitunyime ujira na asitunyime faida ambazo zinapatikana katika Qur'an Karim. Hakikisha unasoma sura hii kila pindi unapomaliza kutia udhu, wakati wowote, iwe ni sala dhuhuri, iwe alasiri, iwe magharibi, iwe isha. Ukisoma mara moja tu Allah anakupa faida hiyo. Ukisoma mara mbili Allah anakujengea majumba mawili ya ghorofa peponi. Ukisoma mara tatu sura hii, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujengea thalathatu qusuran fil janna. Usikose kusoma sura hii na Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Sina la ziada isipokuwa tufike hapo kwa leo. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.